Na umesema watu wajifukize sana. Na Rais, naomba nikwambie Jumatatu tunaanza kampeni nyingine ya 1 week season 3. Nyungu kama kawaida, tunajifukiza, tunakula matunda, tunamuomba Mungu. Tunaanza tarehe 1 mpaka tarehe 7, hatupoi, kazi inaendelea. Uchumi wetu lazima usimame. Asante sana Dr. John Pombe Magufuli. Na hali kadhalika hapa manispaa kazi inaendelea, na hali kadhalika katika ujenzi wa vituo vya afya. Mpango wako wa ujenzi wa hospitali za wilaya 102 na wanatabora wamenufaika katika hilo. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, tunakushukuru kwa ujemedali wako. Tabora ina historia ya shule ambazo zina kumbukumbu katika taifa letu hili, ziliwasomesha viongozi mbalimbali katika taifa letu. Shule hizo Mheshimiwa Rais, wewe umezifanyia ukarabati mkubwa. Kati ya zile shule 89 ambao shule 86 mpaka leo hii zimeshakarabatiwa, na shule kongwe za Tabora, Dr. John Pombe Magufuli umefanya kazi hiyo. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Hawa ndugu zangu wa Tabora mwanzo walikuwa wakitembea vumbi mpaka katika macho, wengine hata walikuwa hawawezi kuvaa vizuri kwa sababu kulikuwa na vumbi. Hapa Tabora mjini ndio maana wanapaita Toronto. Miaka hii mitano umetandika barabara za lami nzuri na kuwawekea taa za barabarani. Tunakushukuru sana Dr. John Pombe Magufuli. Ajenda aliyosema ndugu yangu Mwakasaka, viunga vya pembezoni, hili tumelichukua. Ndio maana Tabora katika ile miji ya 45 tunaenda kuweka katika mpango mkakati kwa mradi wa taktiki na Tabora mojawapo. Omba Mungu tu serikali ya Magufuli iendelee kukaa hivi hivi. Mheshimiwa Rais, hakika tunakushukuru katika elimu bila malipo ambao ajenda yako umefanya kazi kubwa. Watanzania hawa ndio wanashuhudia. Umetengeneza miundombinu, lakini swala zima la kupeleka elimu bila malipo, leo hii unatoa takriban bilioni 24. Wana Tabora ambao mwanzo ilikuwa ni tatizo kubwa, wananchi wa Tabora mwasaidia. Mheshimiwa Rais, mkutano huu ni wa kwako, lakini hizi ndio salamu kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI na wana Tabora. Niwaambie, sisi Mheshimiwa Rais ametupendelea, tuendelee kumuombea sana. Na ndio maana Mheshimiwa Rais juzi ulipokuwa unazindua zile shamba la Silayo, nilikufurahia sana Mheshimiwa Rais, ambayo ulisema kwamba Watanzania sisi tuko salama. Angalia umati wote, sisi tuko salama. Tabora oye! Hapa korona haina nafasi. Tutaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu Mheshimiwa Rais kama ulivyotuelekeza,